Makao makuu ya chama cha ACT Wazalendo, na leo tunaona uchambuzi mkubwa baada ya kufuatilia mfumo wa bajeti, na wao wamekuja na mpango B na ushauri mbalimbali kwa serikali, hasa hasa kulinda mwananchi wa kawaida. Kwa sasa kwenye nchi yetu tuna swala kubwa ambalo linazungumzwa, uagizaji wa tenda ya kuagiza sukari wa Tanzania, lakini wamegusia kuhusu viwanda vya Tanzania na umegusa mwenyewe ukisema kwamba Tanzania tuna ardhi yenye rutuba sana. Inakuwaje mpaka leo hatuna uwezo wa kuzalisha sukari ndani ya kutosha soko la ndani? Nataka uambie Tanzania jina lako nani, nafasi yako, alafu pili kwa wewe kama kiongozi unaona nini kwenye swala hili au sakata hili la sukari kumhusisha Waziri Bashe pamoja na mbunge Mpina?
Asante sana. Kwa majina naitwa Mayeye, mwenyekiti wa ACT mkoa wa Kigoma, lakini ni waziri kivuli wa fedha katika chama cha ACT Wazalendo. Ambacho naweza nikasema kuhusu sukari, sote tunajua kwamba sasa hivi sukari imekuwa ni changamoto, na hapa kati tulipitia uhaba wa sukari, lakini bei ya sukari kiukweli iko juu kulingana na maisha ya Watanzania ni magumu sana. Bado wapo watu wanashindwa kuafford kununua hata hiyo sukari. Kwa hiyo kumekuwa miaka miaka nenda rudi tunalalamika sukari sukari, lakini bado naweza nikasema kwamba hakuna jitihada madhubuti ambazo zinawekwa na serikali katika kuhakikisha kwamba tunazalisha wenyewe sukari, na inawezekana kabisa kwa sababu tuna ardhi yenye rutuba, tuna watu ambao naamini wako tayari kabisa kufanya uwekezaji hapa. Kwa hiyo ni swala la serikali kuencourage watu waweze kuja wawekeze, tuwe na viwanda vya kutosha. Sasa hivi tunavyo 7, lakini tusiridhike na hivi 7. Natamani kuona vinakuwa hata zaidi ya 7, na natamani kuona Tanzania sukari tunaipata wenyewe hapa na sio lazima tuagize kutoka nje. Yeah. Na tukirudi kwenye swali lako la Mpina na Bashe, mimi niseme wote nia yao ni njema. Ni njema kwa maana ya kwamba Mpina anataka kuona rasilimali za Watanzania zikitumika vizuri, anataka kuona labda sheria za uagizaji wa sukari kunafuatwa, anataka kuona watu wanapata haki tofauti tofauti ya kuweza kuagiza hiyo sukari. Lakini pia Waziri Bashe kama waziri mwenye dhamana, na yeye anajitetea kwa nafasi yake, anaeleza kwamba kwa nini tunaagiza. Kwa hiyo siwezi nikasema nani yuko sahihi nani hayuko sahihi, lakini narudi pale pale kwenye pointi kwamba tunatakiwa tuangalie kwa jicho la pili, tuwekeze katika kilimo. Tuna uwezo hapa hapa wa kuinvest, tukawa na viwanda vya kutosha vya sukari na tukaipata sukari hapa hapa, na tutegemee sukari ya kutoka nje.
Kila mwaka tunapita kwenye janga la sukari. Kwenye nchi kwa miaka karibuni nilikuwa nakusikia unazungumza pale meza kuu.
Yes.
Unafikiri mzizi wa hili ni nini? Na tunalikomeshaje hili ili miaka inayokuja tusiwe tunajadili tena uhaba wa sukari kipindi kama hichi?
Mzizi wa hili ni serikali yetu kuweka mifumo madhubuti kusaidia hivi viwanda viweze kuzalisha kwa wingi, lakini tutoke nje ya boksi, tutafute wafadhili ambao watakuja hapa hapa wawekeze. Lakini hii ambayo tunalia sukari miaka nenda rudi, watu tuko wadogo mpaka leo tunakuwa watu wazima tunalia tu sukari. Unaona kabisa kwamba serikali ni kama haijaamua kulimaliza hili tatizo, na tunaenda mbali zaidi, tunafikiria labda kuna watu wanafaidika na huu uagizaji wa sukari kutoka nje, watu wana pasenti zao. Kwa sababu kwa nini tunang'ang'ania? Kwa nini tusiweke mifumo ambayo wenyewe tutazalisha hapa? Na inawezekana, kwani hizo nchi ambazo wanazalisha mpaka wanatuletea sisi hapa, si wameweka mikakati? Kwa hiyo na sisi tunaweza tukaweka mikakati tukazalisha hapa, viwanda vikazalisha hapa, na tusiwe na uhaba wa sukari ama tusitegemee sukari kutoka nje. Inawezekana kabisa.
Leo nimefurahi kuona wamama mmeongea zaidi meza kuu na baba alikuwa mmoja sana. Nafasi ya mwanamke ndani ya chama cha ACT Wazalendo.
Nafasi ya mwanamke katika chama cha ACT Wazalendo ni kubwa sana, na ninakishukuru sana chama cha ACT Wazalendo namna ambavyo kinamjenga na kumwamini mwanamke. Na wewe ni shahidi, tumefanya uchaguzi hapa juzi kati, kiongozi wa chama amekuwa mwanamke, lakini katika baraza la mawaziri kivuli wa chama cha ACT wengi ni wanawake, na mfano ni mimi katika wizara nyeti ya fedha mikoba nimekabidhiwa, ni kwa sababu wanamwamini mwanamke, wanaamini tuna uwezo na wanaamini tunaweza, na tutaendelea kukisimamia chama. Lengo ni kusaidia chama, lakini maslahi ya Watanzania.
Kwenye maisha ya kawaida kwenye jamii zetu kuna hii inasema mikopo ama michezo ya kausha damu. Nafikiri mama wengi au wanawake kama wazungumza ACT kwa wengi, nafikiri wanaoathirika zaidi wale ni wanawake kwenye mikopo na michezo. Kusema kwenye nchi, kwenye level ya nchi, hata kwenye level ya maisha ya kawaida kabisa, rai yako kwa wanawake au nini kwa serikali kuwasaidia wamama kwa maisha ya kawaida wasiingie kwenye hichi kitango kinachowaumiza? Wengi wanavunjiwa ndoa, wengi wanachukua vitu nyumbani. ACT, wewe mwanamke unasema nini?
Kwanza niseme wanawake wanakuwa wa kwanza kuingia kwenye ile dimbwi la mikopo ya kausha damu kwa sababu tunajua mama hata nyumbani wewe una mke, mama anachokipata kingi anaangalia kusaidia kule ndani watoto na familia kwa ujumla. Maana yake ni kwamba mama ni mtu, ni mlezi, ni mtu ambaye anatamani kuona mambo yanaenda katika familia. Kwa hiyo wanaingia hata kwenye hiyo mikopo, siamini kama wanaingia kwa sababu wanataka kuchezea pesa, ni kwa sababu wanatamani kutoka pale walipo na wao wawe na uhuru wa uchumi, na tunatamani wanawake pia wawe na uhuru wa uchumi ili waweze kuwasaidia wanaume na waweze kuisaidia jamii. Sasa tukirudi kwenye hii mikopo, ili serikali wasaidie hawa wanawake kutoka, ni kuhakikisha kwamba kuna zile 10% ambazo serikali inatenga kwenda halmashauri kwa ajili ya mikopo ya wanawake. Zile haziwafikii wanawake walengwa, yaani zinakuja huko kwenye halmashauri, zilikuwa zimefutwa, zimerudishwa, zinaenda kwenye halmashauri, lakini wale wanawake ambao ndio ni walengwa wanatakiwa kusaidiwa watoke chini, kama kina mama ntilie wanaouza sokoni mboga mboga, hawapewi. Ujanja ni mwingi huko kwenye halmashauri, wanapewa watu ambao sio walengwa, watu wenye sifa hawapewi. Kwa hiyo mimi ambacho naishauri serikali, kwanza ihakikishe mikopo ya 10% na kwenda kwa wakati, na ihakikishe inaweka sheria ambayo zile halmashauri ziwape hawa walengwa na wasipewe watu ambao sio walengwa. Naamini kabisa serikali ikimwangalia mwanamke kwa jicho la pili, ikamwezesha kiuchumi, mwanamke ni mtu muhimu sana kwa wanawake.